Bana mfungua hapa. Jamaa tu auwe mboga bana.
Sina shida. Sina shida na kwenda.
Yes, toka. Unaona.
Hapana.
Unajua na mimi nimepigiwa simu.
Hebu nisikie
Yes. Yes. Waende ofisi.
Hebu nisikie vizuri.
Kuwe na
Leteni lori ya Kanjo, mimi sina shida na kwenda ofisi. Twende ofisi tu sort out. No, siwezi kaa tiende tukae kwa ofisi, wengine wakae wakikula wakishiba, na mimi wamenidhulumu nikiwa mjane.
Gari ni ya nani? Gari ni yako hii.
Wacha Kanjo wa sort out maneno.
Hata mimi nafanya kazi.
Hapana. Mimi hapa hata
Wewe, tunafanya kazi pamoja. Alafu eh,
Hata
Tumeweka jamu town.
hakuna jamu, inaenda sasa, gari zina flow. Hakuna vile nitaenda kwa ofisi mkubwa ati niache watu wakibeba. Siwezi.
Si usikize basi.
Mimi ni mjane na wananidhulumu.
Sasa wewe utajiamulia.
No way.
Wewe utajiamulia.
No way. Kama mzee wangu angekuwa uhai, wangekuwa wananifanya hivyo wananifanya.
Si usikize basi.
Mimi mnaambia nenda ofisi naenda kufanya nini? Wasikanjo wakuja wasort out kwanza, wafunge shimo, twende tukae chini, tusort out maneno. Lakini sikuja kuniambia ati nitoke. Wanaume wakubwa wamenidhulumu. Kama mzee wangu angekuwa uhai, hivi wanafanya.
Sasa nani amekudhulumu? Sasa nani
Ah, na unaniambia nitoke wabebe. Wakibeba mimi naenda kula wapi?
Nani?
To sort out maneno.
Nani?
Wakupee simu moja.
Wacha tu sort out maneno. Tu sort out maneno na Kanjo. Mimi sina vita na mtu, lakini Kanjo sort out maneno yao.
Na si huyu ni Kanjo.
Angekuwa si afunge shimo venye nasema.
Eh, tunafunga. Mwende wote kwa ofisi.
Si wameniita, sikatai kwenda.
Yes.
Lakini wafunge shimo.
Haya, si tunafunga.
Mimi ndio mwanzilishi wa hii highway.
Si tunafunga.
Hai, mimi ndio mwanzilishi wa hii highway. Na mimi ni mjane. Na kama mzee wangu angekuwa uhai.
Haya, si tunafunga hiyo ingine. Twende tufunge hiyo ingine.
Kama mzee wangu angekuwa uhai.
Haya, twende tufunge hiyo ingine. Haya, enda kwa ofisi.
Shimo ifungwe kwanza. Shimo ifungwe kwanza.
Ingine kuja tuonyeshe.
Shimo ifungwe kwanza. Shimo ifungwe kwanza.
Nakwambia aje?
Ilete gari hivi. Ilete hivi. Ilete hivi. Ilete hivyo.
Sawa. Sawa. Sawa, hata na
Watu wabebewe, abiria wabebewe huko.
Wako na shimo yao huko. Wanakuja
Wanakuja kutukoroga nini hapa?
Shimo hizi ni zetu.
Mungu silete nyuma.
Siko mpaka na barua. Na mtu ako na mashimo zake huko amepewa huko.
Na siko mpaka na barua. Anakuja kutuvuruga juu ya nini?
Anakuja kutuvuruga nini hapa? Ha?
Leta nyuma gari. Leta gari nyuma.
Gani barabara mkitaka kufunga?
Unajua kubwa hawezi kuja kwa sisi. Wanaenda kwa ofisi, watu waende kwa ofisi.
Chairman wetu, chairman yako kwa ofisi.
Lakini chairman wetu wako kwa ofisi.
Hajafika hapa bado.
Tubebi, sisi hata tubebi.
Sawa.
Sisi
Na hiyo shimo ni ya nani? Ni yake.
Ni si ndio ya mama?
Amefika.
Shimo yake
Eh? Haya, amefika.
Ilienda ofisi ama isitoke kwanza. Leta gari yetu weka.
Wapi hiyo mama?
Ako wapi?
Mama
Gari yake iko wapi sasa?
Iko pale.
Wewe, hii gari itoke, hii gari itoke, leta gari yetu hapa. Isikae kama
Gari imekuja yetu.
Yule pale kuna ndapo.
Ambia baba akuje. Ambia baba akuje.
Kevo. Wapi wenye gari wako hapa?
Yao. Wapi hiyo mzee?
Ako wapi?
Wapi hiyo mzee? Wapi hiyo chairman?
Hii ni gari ya nani?
Hii ni ya Waithera ndio amefunga barabara.
Ako wapi? Dereva yake ako wapi?
Huyo.
Alafu
Ametoka kwa ofisi amekuja.
Hizo gari zitoka hapo. Gari wapi gari? Wapi ya gari yetu wapi?
Penye hazibebi na hazitabeba.
Sema zikae.
Sasa tutafanya kesi vile tunataka kufanya.
Tuweke tu zote zikiwa hapa.
Ni sawa Waithera?
Mimi sitoki hapa, hizo gari zitolewe. Twende tusort out kama gari zimetolewa. Na siwezi acha watu wakibeba ati niende kusort out kesi.
Na ni kazi ya babangu ameichukua.
Zitolewe twende tukae chini.
Kazi ya babangu ameichukua rais.
Hizi kitu rahisi na hii kesi ishe. Passenger zote zitoka hapa, gari ya kaunti isimama hapa.
Sawa.
Unajua sasa madereva waingie ndani ya gari, madereva wako. Wewe ukisema itoke madereva Madereva
Mko na madereva yenu? Waithera, dereva yako iko?
Gari iko hata mimi naweza itoa.
Huyo Wambua ameenda wapi?
Hata mimi naweza itoa.
Sawa.
Kama ni breakdown, hizi gari zote zitoke ukitaka kusolve kesi.
Sawa. Sawa.
Because kesi kwamba watu wawili wanavunjiana hivi, huwezi kufanya kesi ya mtu mmoja.
Baba, baba, Kayole angekuwa uhai na amuke.
Itakuwa gari ya kaunti.
Kayole angekuwa uhai. Kayole angekuwa uhai. Kayole angekuwa uhai. Wewe, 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 wewe. Wewe.
Tuko salama.
Zinatoka zote, stoki hapa. Stoki hapa kama zijatoka zote.
Haraka nikatumu.
Hao watu wanataka kazi inakuwa ngumu, tumewaona. Sawa. Nyinyi kaeni mahali yenu. Nyinyi kaeni mahali yenu. Tuende kwa grade.
Sawa sawa. Iko sawa sauti.
Rudi kidogo. Kuja dereva wangu.
Kwa majina anaitwa Mboro. Yeah.
Tueleze nini inafanyika hapa?
Chenye kinaendelea hapa ni hii kiwanja. Unaona hii kiwanja hii? Sasa hii kiwanja tunajua mpaka mwenye alikuwa amesimamia wapi hapa, unaona? Sasa mwenye alibaki na hii kiwanja wanataka kumgeuzia. Sasa unacheki na sisi ndio tuko mahali hapa juu tunatambua hii place. Ama ni aje? Ama ni aje? Sasa tuko hapa kutetea haki yake Bado.
Haki yake.
Ni anabeba laini gani ya hapa kwa stage?
Laikipia Barnabas. Yeah.
Na wenye wanamnyang'anya ni nani?
Ni sasa unaona hii group hii iko hapa. Hii group iko hapa nyuma. Yeah. Poa.
Si hapa ndio kuna kaishu. Yeah, si hapa iko ndio kaishu. Punguza magari hivi, wacha abiria waende wasimame samu ya pale hivyo. Tutatue hii maneno.
Sawa sawa.
Kesi inafanyangwa hivyo. Yes, abiria waende samu ya pale hivyo.
Kila mtu ana haki juu wake. Sisi ndio tunakura hii.
Ndio abiria nao wasilale town kwa sababu Yeah, waambie waende hivyo.
Watu yote wako na kura hii town.
Sisi sote. Usiangalie pande moja, uache pande
Na kama kila mtu amepewa barua na serikali penye abebea anaenda abebea. Hakuna mtu anauliza mtu. Mtu atengeneze kazi yake.
Mimi kulingana na vile tumeona hapa, naona iko shida hii mastage juu ukiangalia kuna mwenye analalamika, hawa Wahindi wanasema sijui wamefungiwa hii shimo, hata kushukisha nini, kushukisha mizigo hapa ni shida. Kwa hivyo iko complain yenye imeenda kwa kaunti. Sasa ndio umeona kaunti wamesema waende wasolve hiyo maneno, halafu wataendelea na kazi. Highway na Highway Luxury.
Highway na Highway Luxury.
Wako na shida.
Kwa majina nini inaendelea? Karibia tu, karibia tu.
Kwa majina wanaita Kisa BCJ. Ninapanga kazi hapa Team High Luxury. Nauliza hivi, mtu amepewa parking huko na Kanjo anajua amempea parking huko, na sisi tuko na parking yetu hapa, anakuja kutuuliza nini? Kwani town hakuna adjust? Kwani Kanjo hajui sheria na anajua sheria pia sheria tafadhali?
Watu nini ama tufunge barabara. Ndio tujue mbivu na mbichi ni gani sasa. Mtu ako na gari moja mpaka hana barua. Gari yenyewe haina barua. Anakuja kutisha wanaume. Huo ni nani? Yeah? Kwani town hatu wana justice? Lazima mko kwa mlengo moja ndio nini? Lazima tuko kwa mlengo moja. Sasa sio ID yangu ni nini? Na kula yangu ni siri yangu. Kwa hivyo mtu afaa ajiangalie kwanza, aache ujinga. Hii Nakuru ni yetu. Na watu wanafaa kufanya kazi vinavyofaa tafadhali. Tunalipa kanjo, tunalipa revenue na waache kutusumbua tafadhali. Sisi wenyewe tunalipa revenue. Yeye analipa revenue gari ngapi? Huyu nani analipa revenue gari ngapi? Analipa revenue gari moja. Hizi gari 100. Hebu nilinganishe gari 100 na gari moja. Revenue ni ngapi na kwa government? Eh? Alafu wewe nyinyi kanjo mnakushinda hapa mkizuba zuba hapa. Si mtu atuwe shikezi mara moja. Tufanye kazi vinafanya kazi. Watu wanafaa kwenda nyumbani kupikia watoto tafadhali. We have the right. Itaon si ya mtu. Kwa kila mtu afanye kazi yake, aende kwake huko, tengeneza kazi, anashindwa kutengeneza kazi. Mara kwanza walikuja wakafunga gari hapa. Hizo ni mara ya pili. Ama wataka aje?
Complain ni gani? Wana complain nini?
Sijui nini shida yao ni nini? Wanataka hii park. Hii parking ni yetu bwana. Na tumelipia kwa government. Sasa nini nyingine wataka tafadhali kwetu? Hata ukiuliza tauni mzima tunabebeanga hapa kila siku. What do they want from us? Yeah. Madam Governor, uko wapi? Ama hutaki kuongea?
Mumesikizana?
Waje wote kutuletea mafeelings kwa kazi.
Kuna vile mmesikizana?
Wasikizana nini na nini? Wasikizana mtu akona gari moja. Ni afunge kazi aende home. Ama atafute mzee amuoe. Chukua hiyo ujinga wa kazi, tufanye kazi tunafanya. Na niko na machungu sana kwa maana watoto wangu wanakula hii kazi. Watoto wangu wanakula hii kazi. Na hii kazi acha nikwambie inalea madereva 100. Mtu ako na mtoto. Watakula wapi? Watakula wapi? Tafadhali, tafadhali Madam Governor. Madam Governor tafadhali. Kwa heshima tu na taadhima tu tafadhali. Zingatia heshima tafadhali kwa hii kazi. Zingatia heshima kwa hii kazi. Mtu amekuja na gusi hapo kuja kutuambia nini hapa? Na kuna gari moja. Hiyo nini tatuambia?
Heshima mnapigania ni luxury na gani nyingine?
Ni luxury na hii highway.
Zote ni moja ama
Hakuna kampuni moja. Hii ni team. Highway Luxury. Ile ni highway. Anze hiyo gari moja peke yake inakuja kusumbua peke yake kwa hii kazi. Mtu ako na hii gari moja. Sisi tuko na gari 70, 100. Kazi gani tunafanya? Na watu wako hapa, kanjo wako hapa bado hawajui sheria, wanajua tunabebea hapa kila siku na watakuja kusumbua. Barabara watatue kesi mara moja.
So hapa mahali mko nyewe mko sawa, huko kwingine ndio shida yenu.
Sisi tuko sawa. Huko sasa wanakuja kutufungia kazi ya nini? Wanabeba bao zetu za nini? Sisi tuko kazi. Hapa ni kwetu. Hao waende kwa kwao wafanye kazi kwao.
Na mnabeba the same route.
Nabeba sehemu route sasa anabeba haya atabeba wapi? Yeye anabeba gari moja na sport nne inafunga kazi. Shimo nyingine kazi nyingine nani anafanya? Hakuna kazi nyingine anafanya eh.
Sawa sawa.
Eh.
Wanashuka kama ndio serikali ama ni maguzi.
Naleta magunzi town bana.
Sisi ndio tunasema na tunafanya.
Anafuata nini huyu? Unafuata nini? Tukienda huko unatufuata, tukienda huko unatufuata. Tunajaza penye tunataka. Sasa watu juu pesa ziko na gunia kwao, wanabadilisha hizi pesa. Wanakuja wachani matisha. Watu waenda kwao, bishana stage kwa stage. Gari ni kazi ulikosa mama. Ulikosa kazi. Ulikosa kazi.
Weka hapa. Bas.
Kuja na kidogo.
Tufanye. Acha kuongea, acha kufungulia. Acha
Lakini mtoto bakuli. Hii stage lazima ibebe. Bwana unijaze.
Umesikia mzee wake ndio alikuwa mwenye uwanja. Mzee wake apewe bahati yake. Apewe share yake. Huyu ni single mother. Huyu ni wamemdharau juu ni single mother.
Barnabas Laikipia.
Hey.
Shika hii upelekee mama. Nikiweka hii chini. Mimi hakuna kuambika naambikaga. Nenda kubomoa na kuhurumia.
Mwambie akuje sasa.
Sasa wacha niwasalimie hapo kwa TV. Mamangu Kericho hapa